Chomoza, a hub of hope.
Ndio maana nasemaga napataga tabu sana.
Eh.
Mimi hapa Sam Sasali, mimi hapa Sam mwana wa Sasali, napataga tabu sana
Mm.
Ehe.
mtu ambaye ana siri za mbinguni alafu anaongeongea
Ehe.
Mm.
Ana siri?
za mbinguni
Za mbinguni.
Eh.
alafu anaongeongea, huwa napataga tabu sana.
Kwa nini?
Kaka, mwenye siri za Ikulu hapa Tanzania huwa aongeongee.
Ah, kaka nimekuelewa.
Mwenye siri za management clouds huwa
Huwa haongei
Huwa ongea ongea.
aongeongee.
brother, huwa haongei.
Anaongea lakini hana mastori mengi ya town, kwa sababu yeye vitu alivyovijaza
Hana gaini mkimya. Hivi watu kama huwa hawawezi kuwa chawa eh?
Mm.
hawezi kuwa chawa.
Mm.
Yeye anasikia tu chawa anavyoongea, unaelewa?
Ah, sawa.
Mm.
Kwa sababu mnaweza mkawa mnaongea information sio, anajua kabisa hii information anaikosea, inabidi tu anyamaze.
Mm. Mm. Lakini kakaa kimya.
Sana sana atawasaidia.
Eh bwana.
Mm.
Eh bwana.
Nadhani kama jambo hamlijui vizuri ni mara kumi katafuta taarifa zake.
Taarifa zake.
Taarifa zake.
Sidhani kama hili lina ukweli.
Ogopa sana mtu akikwambia kitu kama hicho.
Mm.
Unaelewa hapo?
Ogopa sana.
Mm.
Kwa sababu yeye yule anajua. Unajua kwa nini viongozi au mawaziri huwa wanakulaga kile kiapo?
Mm.
Kuna siri wanatakiwa wasiziongee na kila mtu.
Mm.
Kwa sababu maana mimi mtu sana sana nimeenda mbinguni, sio kukutana na Petro amenenepa, sijui Yakobo ana kitambi, sijui nini na nini.
Kwa sababu inawezekana viongozi
Jana alikuwepo mbinguni, wewe mbinguni sio Kariakoo. Wewe Jimmy tunaenda Ikulu, sio jana alikuwepo Ikulu, kuna bomba la maji alitoa maji sina nini.
Ah, we.
Kaka unamaliza tu kipindi.
Kipindi tu.
Kaandika nani liko Land Rover liko chini hapo.
Iko hapo chini hapo.
Baba sasa kaka twende ukatuelezee vizuri lile bomba ambalo alitoi maji.
Hizo koki na hilo bombo lililiona alitoi maji.
Kama ishu yako hiyo.
Unaelewa hapo?
Uko msemaji.
Usisemaje kaka? Usisemaje?
Njoo basi.
Ulimalizia?
Chukua magazeti hapa, kamera ile pale.
Eh, eh,
Endelea basi kuongea.
Endelea kusoma.
endelea kusoma.
Utajichosha bure. Wale ndio sababisha mimi nijue, nijifunze, kwa maana ya kwamba Jimmy, hata kama mtoto kwenu hamli chakula, kuna maisha magumu, one of the discipline mtoto anatakiwa kuwa nayo ni kutokutoa siri za nyumbani kupeleka mtaa wa pili.
Mm. Mm. Kabisa.
Samu, katika hilo hapo kidogo naomba unisaidie. Kwa nini mtu akitoka chachi moja kwenda chachi nyingine anashindwa kuwa na kifua cha kuzuia yale ya kule kuyaleta huko? Kwa nini?
Utoto, utoto, narudia tena, utoto. Wewe si umeama? Si umeama kwa nafsi yako?
Mm.
Nenda.
Kwa nini mtu anatoka, yani anatoka kule, yani anatoka anaenda kusema ya huku kwenda kule? Yani na ni mtu mzima sana.
Na ukimuona pia, ukimuona mchungaji, kiongozi anamsikiliza, naye amekwama.
Changamoto, changamoto.
Eh?
Mimi nina mdogo wangu mmoja kati ya dogo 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 zangu hawa, alinipigia simu.
Mm.
Bro, natafuta kazi na nini, kazi hapo anapotaka. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia kama siku mbili kuna mtu anamtafuta design hiyo. Nikamwambia, umekuja wakati mwafaka. Nikamconnect na yule jamaa. Akaenda kama nipi nikutana naye, akaenda akaongea, akapiga story. Jioni ile boss akanipigia simu. Akaniambia sawa, dogo yuko vizuri sana.
Mm.
Lakini siwezi kumchukua. Kama dogo sasa yuko vizuri siwezi kumchukua sasa. Nilipokuwa nimekaa naye pale, ameongea mambo ya ofisi aliyokuwa anatoka, ambayo inanipa wasiwasi kama hata zisema zile siri, siku akiwa anaondoka hapo kwenda sehemu nyingine.
Mm. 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 Se?
Kwa hiyo inawezekana kuna siku akapata dau kubwa zaidi akaongea siri za hapa kwa competitors.
Mm. Mm.
Lakini kwa ajili ya kazi mifumo, dogo alivyoniambia anaweza. Nilipomuuliza kwa nini umetoka pale unataka kuja kwangu, dogo ndo akaanza kutiririka yale madhaifu mabaya ya wale watu ya kule alikotoka.
Mm. Mm.
Na jamaa msikiza tu, okay. Kwa hiyo mmoja, mimi nimeamua kuondoka. Si na nini? Okay, haya. Pale akasema, dogo ni mzuri sana kimifumo, ni mzuri sana. Lakini siwezi kumchukua kwa sababu hana kifua cha kutunza siri ya kule anakotoka.
Mm. Mm.
Haini guarantee siku huyu akiondoka hapa kwenda kwingine hata yasema ya hapa ambavyo anawasema.
Jana hayo unayosema, jana nilimkumbuka sana Bishop Gamanywa.
Najua mkubwa sana marehemu.
Ghafla wakati namkumbuka naye amenikumbuka. Hii hapa jana ni call Sam. Angalia yesterday jana ilikuwa saa ngapi?
Ndio hiyo kama saa 2:30 hivi.
Akanipigia mwenyewe, naona call imeingia. Amenipigia kunisalimu tu. Tukaongea, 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 tukaongea. Tulivyoongea, tulivyomaliza, kuna vitu akaanza kuniambia.
Akaniambia wewe toka na Samu mmekuja, mlipokuwa mnaongea kuna vitu ambavyo yeye ndo anasema, sio mimi. Hata sasa hivi najua anaangalia TV. Kuna vitu mlikuwa mnaongea, nikawa nawaeleza, lakini kwenye cycle yangu sijai kupata kijana au vijana ambao unaweza ukawaeleza jambo ukiwaamini kwamba litabaki kuwa la kwao lisifike mbali. Mimi nimewaeleza mengi, sijai kusikia. Ndio maana hata hichi ninachotaka kukuambia ambacho kinakuja mwezi wa 11, ukipokee tu, hata ukikisikia ukipokee tu kama kilivyo na kibaki kuwa chako. Nikakumbuka sasa wakati amekata ameluza, nikarudi nikakaa hivi. Nikasema, nikajiuliza, kwani yule bishop ameona nini Gamanyo? Yani kwangu mpaka kuniambia jambo hili, yani ni jambo very secret, yani jambo zito. Nikajitafakari. Nikakumbuka kipindi kile zamani unasema Sam, Jimmy, sisi bado hatujaaminika, tuendelee tukiaminika sisi Jimmy. Very easy, utakuta tu mtu anakuambia bwana, unajua yeye kuna 1 2 3 amba maturity. Ndio ile ambayo nakubali ujinga.
Trust inakuja after test. It's biblical. Trust inakuja after test. Na wakati mwingine unaweza unajaribiwa bila kujua unajaribiwa, ila unataka uthibitishwe. Wakati Mungu anamwambia Abrahamu amtoe Isaka, kiukweli kabisa Mungu alikuwa anataka Abrahamu amtoe Isaka. Kiukweli kabisa alikuwa anataka nani amtoe Isaka.
Amtoe Isaka.
Lakini ndio maana alisema Mungu alikuwa anamtest Abraham mpaka amefika pale juu pale mahali pa kutoa nani kumtia, ameshanyua bisu. Mungu akasema, utatoa kafara.
Umeshinda mwamba.
Tangu sasa nimethibitisha kwamba unanipenda. Mungu mpaka anamwambia Abrahamu, sio alikuwa mpaka anamwambia atoke sijui wapi ule akalala sijui wapi. Mungu alikuwa anaongea na Abrahamu. Na alikuwa lakini kuna level, kuna kitu, kuna vitu Mungu anataka kumpa kuhusiana na Israeli baadaye, vitu vingi sana kuhusiana na uzao. Lakini kuna testi lazima zipite ndipo trust inazaliwa. Kuna watu wengi sana wanataka kuaminiwa kabla ya kujaribiwa. Na anapopewa testi ndogo tu, dogo kisha
Hayo ndio katoa lote.
utasema yule dogo ni mzuri lakini haaminiki. Watu wengi sana huwa hawajui. Mimi ukinitumia unauza viatu. Bro, nitumie Instagram yako unauza viatu. Watu wa saiko yangu wanaoniamini mimi wananipigia kwanza simu. Nimeona hapo umeposti Evans anauza viatu. Naambia anauza viatu.
Uhakika?
Anaaminika.
Na unajua umeniambia hicho kitu.
Neno langu mimi hapa linasababisha uuze viatu au usiuze. Nasema na yule dogo mimi amenipa tulipost, lakini bana dogo ana longolongo kichizi, viatu vizuri. Lakini yeye mwenyewe ana longolongo kichizi sana. Afadhali umenisaidia.
Evans, katika mtu ana cross check ya kidini kama Nkone.
Mimi niliponunua gari lile.
Yaani Nkone kabla hujashika madhabahu yake, kama umetoka huko, hata kama ni mwimbaji, ata cross check. Unaweza kusema anaweza ka cross check kwa Sam, ukajua kamaliza. Bro, Nkone ana cross check.
Tumetoka mzee wa vetting.
Hey, Nkone vetting yake. Bro, vetting ya Nkone. Huruma Nkone. Bro, inaanzaga hapa, inakuja hapa, inakuja hapa, inakuja hapa.
Unavua viatu unavaa, unavua viatu unavaa.
Nkone upandi kwenye madhabahu yake hata kama mmejuana mna, yani sio unanielewa? Sasa hebu sasa ongea. Nikiongea mimi unaweza kunielewa.
Niliwaambiaga watu pale church. Nilipokuja pale church nilikaa miaka 3 4 bila hata kufunga kwa maombi. Hata Jumatano kwa maana baada ya maisha yangu sasa, na nimeenda pale na jina langu kabisa.
Zuri kabisa.
Siku moja nikamfuata pastor. Pastor, sijaelewa. Mimi mchanga, mimi sijaokoka, mimi simjui Mungu, yani sijaelewa. Wakaambia ni mshirika. Wewe ni mshirika, sio superstar.
Shirika. Sio superstar.
Lazima upitie mchakato.
Wewe sali.
Wewe sali.
Sio kusali.
Wewe sali.
Unapata vitabu gani sasa kama hujafunga kwa maombi? Wewe ni mshirika, endelea kusali. Washirika wako wengi hapa kanisani. Nikamwambia sawa. Nikamwambia kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kusherehesha Campus Night 2009 pale Uwanja wa Taifa ilikuwa.
Pale leaders. Leaders.
Ulikuwa uwanja wa Taifa.
Process of growth. Vijana wengi sana hawaipendi. Mimi huyu jibu nakwambia kila siku tukipiga sola na rifaa. Tulipokuwa ghetto. Sisi tulikuwa tunakaa ghetto, maono tunayo, wazo tunalo, moto tunao, energy tunayo, platform hatuna.
Lakini anambia Jimmy, mwanangu, kuna siku itafika.
Kuna siku hivyo hivyo tunavyoongea.
Kuna siku itafika. Tunapishana airport.
Haki ya Mungu nakwambia.
Yeye anambia mwanangu, umemwacha nani? Anambia nimemwacha Evans. Mimi naenda Brazil.
Hivyo hivyo.
Wewe unaenda wapi? Mimi naenda California.
Hiyo hicho ipo.
Na hiyo siku bado itafika. Wazo lipo. Nia ipo, lakini sisi tunapata tabu kwa sababu gani?
Nipo hivyo.
Sisi hatujaaminika.
Umeona?
Sisi hatujaaminika tu.
Umeona hiyo?
Nilikuwa
Kwa hiyo ukifika mahali kuna watu waweza kutumia jitihada nyingi sana kuponda Evans. Lakini siku Evans ukikutana na Jimmy, dakika moja tu, Jimmy akamwambia huyu kijana nilikuwa namtafutaga.
Hivi nina
Sasa unapokwenda destiny yako Evans ilikuwa ni lazima ukutane na Jimmy. Unaelewa hapo? Lakini Mungu anachokifanyaga ataweza coincidence ambayo lazima uwe sensitive kiroho unapokutana na destiny helper. Destiny helper. Umekuja hapa Chomoza. Yaani swala wala alikuwa hapa kutangaza sijui na nini, kuna destiny nyingine ambayo Mungu anataka kukupeleka, lakini lazima upitie Chomoza. Ili ufanye nini? Ili uaminike. Sasa sio ndogo Chomoza. Kama ndogo Chomoza hatuna neno. Kuna issue nyingi Jimmy anazozifanya mbali na hichi kiti. Lakini kwa sababu anakalia hichi kiti. Unaelewa? Sasa watu wengi sisi tunapokuwa tunakaa tunadhani uko pale kwa wakati ule na maisha yako yote. Kumbe uko hapa Mungu atakutengeneza tu stamp.
Chap.
Kuna mtu juzi nimeongea na mtu kutoka Zambia. Kwa mara ya kwanza ameitazama Chomoza. Kwa mara ya kwanza ametazama Chomoza kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu. Amerudi nyuma kwenye YouTube mpaka siku somo la kwanza daktari tunaweza kulipandisha. Anakwambia nina kazi sijamaliza. Kwa hiyo ninakwenda mbele, naenda somo la sasa, narudi na nyuma.
Narudi nyuma.
Alafu narudi nyuma.
Ili huku msiniache, huku pia twende sawa.
Huku ni sawa.
Niko Zambia. Kuna kitu Mungu kashanisemesha. Niko Zambia. Sasa fikiri yetu ingekuwa tu kuchomoza. Mungu angemsemeshaje yule mtu? Unaelewa hapo?
Mm.
Kwa kuna platform, kuna mtu anakaa ofisini, eti hizo ofisi za kawaida hizi. Watu wengi sana huwa wanadhani ni wao, jitihada zao, elimu zao. Kuna watu mwanangu wamesoma kuliko wewe na wana akili kuliko wewe, lakini hawajakaa pale.
Mm.
Mungu amekuwa Esther kwenye Biblia alizaliwa akiwa demu piskali.
Mm.
Upiskali wa yule aliozaliwa nao ili akako, yani siku moja mfalme akimuona tu asema ile pisi ndio naitaka.
Mm.
Mfalme atamchukua Esther baada ya Vashti kukataa.
Mm.
Akishakataa Esther akiingia mule, kuna mtu anaitwa mjomba wake Mordekai atamsisitiza kwa ajili ya ukombozi wa Waisraeli.
Mm. Mm.
Kilichompeleka Esther ni qualification za uzuri, piskali uzuri aliokuwa nao. Yeye alivyozaliwa akasema tupata mtoto mzuri, mtoto mrembo.
Eh,
Sasa huo katika huo urembo mimi ndo naishi nao.
ndo naishi nao, yes.
Kuna miaka 20 ijayo 25 kuna mtu atamkataa mumewe. Kitakachokupeleka pale access sio maombi ya mnyororo, sio maombi ya nini, uzuri wake.
Mm. Uzuri wake.
Sasa sisi watu wengi wanapokuwa wamekaa pata nafasi hivyo, nadhani maisha yameisha. Jimmy mtu anakaa Jimmy Temo, Jimmy Temo, Jimmy Temo, hamna kitu. Mimi namfahamu Jimmy tangu yuko principal, mimi namfahamu. Bwana, unaifahamu jana yangu, hujui hatima yangu.
Kesho yangu hujui. Mm.
Hapa nilipo kuna vitu Mungu kama kwa Jimmy akwambia ameenda mara anajifungia, Mungu anapiga naye na Mungu anakaa saa 8 anaamka. Wewe unaanza kuniongea mambo ya jana. Mimi saa 8 tumemalizana na Mungu jana.
Mm.
Kuna mchungaji mmoja alikuwa na mtu wa mademu sana.
Mm.
Kwa hiyo Mungu siku kwenye maombi yake ameenda kwa maombi, Mungu akamwambia mimi nakucharaza makofi. Mimi nakupiga.
Mm.
Jinga sana. Akamwambia Mungu, Mungu unasema una upendeleo, Mungu una upendeleo. Mbona Daudi kwenye Biblia alikuwaga mtu wa totos.
Mm.
Sasa Daudi gani? Yule amesema mpaka moyo wangu nini na nini, sasa wewe Mungu, Daudi mbona Daudi amefanya dhambi?
Mm.
Daudi amefanya dhambi, Daudi gani? Mungu anamshangaa. Sasa Daudi yuko hivi, sikiliza. Mimi nikikwambia nimekusamehe,
Mm. Nasahau.
hilo folder nimelisahau.
Nimefuta.
Wewe Daudi mimi na yeye tushamalizana.
Mm. Mimi niko na wewe hapa.
Mimi niko na Daudi aliponiambia tu Mungu akaula roho yake kwangu.
Mm.
Pale pale hilo folder la Daudi tulishaanza upya. Kwa mimi sikaa kusema nakumbuka ulinisamehe siku zile.
Mm.
Sasa Daudi anasema alipokuja alikuja na kitu kipya tena.
Mm.
Tukamalizana. Daudi alipokuwa anakosea hakuwa anakuja kama hivi, anaanza kunipa maelezo.
Mm.
Si nani alikosea, Samson alikosea, si nani alikosea. Samson Daudi alikuwa na mambo.
Mm.
Alikuwa akigundua tu Jonathan amekuja kwa mwanangu, yule alikula kondoo ndo wewe. Daudi anafunga analia. Baba nibomoe, anatubu na kugaragara. Mimi na Daudi tunamalizana.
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 Ukiniambia mimi jana, leo mimi nikutana na Mungu kaambia bana, Mungu Daudi jana amekosea.
Case closed.
Daudi amekosea.
Mm.
Yaani mimi na Daudi hilo folder halipo.
Halipo.
Sasa wengi huwa tunadhani ukienda kwa Mungu ni kama vile Adamu. Bwana vipi? Ah, ni huyu mwanamke aliyenipa. Mungu, unajua mimi Mungu kunishikilia. Ah, wewe tumalizane hapa.
Mimi na wewe.
Mbona swali jepesi sana hili? Uko wapi? Niko hapa. Kwa nini uko hapa? Ah, mimi nimezingua mwanangu. Nimezingua. Ni Eva, Eva chana naye. Eva mimi nilikuwa naweza kumkatalia nisile tunda, lakini nimekula mwenyewe. Sasa basi. Adamu pale mimi naamini angeomba msamaha pale bustani ya Eden. Sasa bwanangu tungekuwa tuko vizuri tu. Sema Adam naye si Tanzania, anaulizwa uko wapi?
Mungu.
Niko hapa. Nini? Ni huyu mwanamke. Maelezo mengi sana. Wewe kubali tu nimekosea.
Mjinga sana.
Mwanangu Mungu mimi nimezingua kichizi. Yaani ulichosema tusifanye ndio nimefanya. Hapa nipo nimepiga magoti, ninatubu, ninaomba. Unakutwa unatafuta excuses. Hauwezi kutoboa hata kwenye maisha ya kawaida tu. Yaani watu wengi katika point ambayo wameshindwa. Kwa sababu mimi na Jimmy tulipata msala. Tukaenda kwa boss. Boss kaongea, Jimmy akaniambia boss, kwa tusamehe. Sema nimekosea. Nilighafilika kama mwanadamu nikapita. Sisi pale tumemaliza. Kama bosi ataenda nalo ni yeye.
Yeye.
Naendelea hapo. Sasa watu wengi ambapo eneo wamepigwa ni eneo la yeye kushuka ili mambo yaende.
Mimi naogopaga. Mimi bwana niombe tu msamaha ndugu yangu.
Unaelewa hapo?
Yaani mara 100
Watu wengi wanadhani wanapaswa kushuka wakiwa wamekosewa.
wanapaswa kushuka wakiwa wamekosewa.
Kushuka wakiwa wamekosewa. Yaani akiwa yeye akiwa amekosewa ndo anapaswa yaani anapaswa mtu ajishushe kwake.
Ehe.
Ajishushe kwake.
Unaelewa hapo? Lakini kuna wakati tunakosewa sisi na sisi wenyewe ndo tunaoshuka ili mambo yaende.
Unaoshuka.
Unaelewa hapo? Kwa sababu gani? Biblia inaposema jitahidi kuwa na amani, fanya bidii kuwa na amani na watu wote.
Na watu wote.
Sio mara zote wewe unakosewa, sio mara zote wewe unakosea. Kuna wakati hata kwenye ndoa unakuta kusema hapa wife kazingua, lakini ili ndoa iende,
Ili ndio iende.
Ngoja tuendelee.
Ngoja ni
naambia mke wangu, hili jambo nimelipokea, nalifanyia kazi.
cheki basi anapocheka.
Mimi kama kichwa cha familia nimekubali nililegalega, wacha nikaze.
Cheki basi anapocheka.
Mkataba wa maridhiano.
Mkataba.
Wa maridhiano.
Yaani unashuka jambo liende. Baada ya siku mbili tatu, wiki, naambia sikiliza mke wangu, ngoja nikwambie ukweli, ile jambo, ile ngoma ilikuwa ni moja mbili tatu.
Naona? 1 2 3.
Ah, kumbe sasa kwa nini hukuniambia? Sasa kwa wakati ule tulivyokuwa pale tusingefika hapa.
Tusingefika hapa.
Kwa hiyo kuna a lot of issues hata kwenye maofisi, hata kwenye ndugu zetu. Unakwenda kwa ndugu zako hao wanaongea maneno kwa sababu kuna vitu hawajavielewa. Light kama wangevielewa unavyovielewa wewe, unanyamaza nao. Sasa
Kuna mtu Samu hapa anaitwa Ibrahim Dunguro anatusikiliza.
Bwana Kawai,
Jina lake la Omo ila.
jina lake la ombi.
Hapo atakuwa amecheka sasa. Da, ile. Alafu ulisahau hilo jina. Yaani hilo jina huwa ulisahau.
Sasa hadi kusema nimemsema Kawai.
Kawai.
Ndio kiniambia Ibra Ibra anapataga tabu.
Mzee wa kutrendi.
Mzuri.
Wa kutrendi.
Tuangalia. Unajua anasema?
Brother Ibrahim Ndunguru.
Akasema hivi, hicho kipande naomba mkikate. Yaani ndio sentence yake, akasema hicho kipande naomba mkikate.
Naomba mkikate.
Kwa hiyo kwa sababu kashasema.
Muulize tukakiweke posta au Bagamoyo. Posta au Bagamoyo.
Tukeke posta Bagamoyo. Sam, umeongea vitu vingi ambavyo muda wote nilikuwa nakusikiliza. Kuna tofauti sana ya ujana na umri, alafu na maisha. Zamani Sam ulikuwa unaniambia sasa wewe Jimmy, okay, mfano ukigombana ndio umemkasirikia eti nini sijui. Yaani unataka kubishana naye itakusaidia nini? Yaani siku hizi sijui ni Mungu ananitengeneza, sijui ni kipara ndio kimeshakuja, I don't know. Yaani najiona sina sababu tena ya kubishana na huyo mtu, nikae kimya, basi mimi nionekane mjinga.
Dr. Elie alifundisha somo ambalo linibadilisha kabisa kati ya
Yaani niko razi, wewe hata ukiniona mimi mpumbavu. Yaani hata ukinisema sasa hivi nikisikia zamani sana nikisema mimi nitamnyoosha huyu jamaa. Sasa hivi hata mimi ukinisema nakusikiza na kuacha.
hata mimi nilikuwa nanyosha watu. Zamani, Jimmy anajua mimi unanisema hata church na kusubiria tu pale mlangoni.
Unadili naye perpendicular.
Naambia mimi ni ukoo wa Petro.
Siwezi kuacha.
Friji aligandishi.
Aligandishi.
Friji
Na
Aligandishi.
aligandishi.
kukata sikio Yesu atalirudisha.
Unaona?
Lakini mimi tumalizane.
Sasa hivi sina, nitaenda kuomba.
Katika vitu ambavyo Mungu amejitahidi, sijui Mungu kama huwa anajitahidi.
Amefanya.
Katika vitu ambavyo Mungu amefanya kureflect upendo wake Ni kushusha familia katika jamii, yani yale maisha ya familia.
Mm. Mm.
Mtu yote ambaye aliamua kujikita kwenye ile issue za kifamilia, hususan unapoanza kuwa na watoto, kuna a lot of issues unaanza ku experience.
Mm.
Kwa nini Mungu pia aliitwa Mungu Baba?
Mm.
Sasa somo lingine sio kwa nini kuitwa Mungu Mama, kwa nini aliitwa Mungu Baba? Unaelewa hapo?
Mm.
Lakini kuna jana juzi hapo wiki nimesoma Biblia, wakati Balaamu anaenda kuwalaani wa Israeli akiwa ametumwa na Balaki, taifa la Israeli halikuwa, unajua nini hiyo huo ufunuo ulikuja.
Mm. Mm.
Kuna kavideo kameonekana ka Tanzania, bendera ya Tanzania imeshikwa na Waarabu, sio wanaomba, sio
Alafu ka message kakaanza kutumwa kwamba sijui kala trend kale.
kana tembee. Nikataka kuchotwa na ule upepo, kanisa lisimame, kanisa liombe,
Mm.
Alafu mimi niliwatumia watumishi kama watatu, afu baadaye nikajiona kama mjinga.
kanisa lisimame. Nikachukua kale ka video kale, nikaingia sehemu yangu, kakatazama. Baada sasa, Mungu hapa mimi hata sijui, naomba inawezekana mimi sijui Kiarabu, jamaa wanaongea mambo mazuri hawa, kwa sababu sijui Kiarabu nadhani naongea vibaya, pengine mtazamo wangu dhidi ya Waarabu.
Mm. Vibaya. Mm.
Kwa Mungu akanipea katika ile andiko la Balaamu na Baraki.
Na baraka.
Balaamu aliambiwa akawalaani taifa la Israeli.
Mm.
Mungu akamtokea Balaamu akamwambia, unawezaje kuwalaani watu ambao wameshabarikiwa?
Mm. Washabarikiwa, yes.
Yaani hiyo laana yako hiyo.
Ni hewa.
Haina nguvu yoyote.
Mungu akaniambia wakati hayo yanaendelea, Waisraeli hawakuwa kwenye maombi ya mnyororo wala maombi ya kupingana na nani kinachoendelea.
Mm. Na kinachoendelea.
Walikuwa wanaendelea na maisha yao kama kawaida.
Kawaida.
Mimi Mungu nibarikie, ndio wanapambana na Balaamu.
Mm.
Kula nyama, kula kuku.
Nyama.
Kule kuku.
Mimi nipo,
Mm.
Kuda deki.
niko ambaye niko
Kuda deki.
Kula nyama nyamani.
niliyowabariki wa Tanzania,
Mm.
Asante.
napambana na mambo kama hizi, ndo kazi zangu.
Hizi ndio kazi zangu.
Mm.
Mimi ndio bwana wa vita na hilo ndio jina langu.
Mm.
Hallelujah.
Na ndio tutapata tabu bure. Wewe ukiona kitu tu, unajua Jimmy, tuna experience na mapepo kuliko Mungu.
Umeshtuka. It is true.
Kabisa.
It is true.
Yaani ukimwona unasema yaani hapa nahisi kuna nguvu za giza. Hujua kuhisi nguvu za Mungu.
Hujaweza kuhisi nguvu za Mungu.
Unahisi nguvu za mapepo.
Ndio post ambayo amepost hata juzi hapa Tony Kapola.
Unahisi nguvu zake. Mm.
Unakaa sema naona kuna roho ya kizazi cha tatu mpaka cha nne. Huwezi kutrace baraka ya kizazi cha tatu na cha nne mliokuwa nayo.
Chana.
Kuna baraka ambazo Mungu ametubarikia sisi kizazi cha tatu na cha nne. Mbona hamuioni?
Mbona mnaona mabaya tu?
Mbona mabaya ndio naona yanaonekana?
Mm.
Jimmy, kuna ndoto ukiota za kifalme, eh?
Mm.
Utafuti msaada wa kiroho.
Kabisa. Sihangaiki.
Siku ikitokea umeota unakimbizwa na popo nyuma, mpaka wachungaji utasumbua.
Mm.
Sisi jambo, kwa nini ulipota ndoto ile pale nzuri pia sema bwana mchungaji, nimekuja siota ndoto mbaya.
Eh.
Nimeota ndoto nzuri.
Moto moto.
Nimeota ndoto katikati ya watu wangu, sijui nimesimama, sijui nini na nini.
Mm.
Hii inamaanisha nini?
Mm. Mm.
Sisi ikitokea jambo ambalo wewe una license vibaya.
Mm. Mm. Na mara nyingi mabaya.
Mimi mke wangu leo kuna story tunapiga story akaniambia wao zamani walifundisha kwa watoto.
Mm.
Mtoto anaongea usiku, yaani anaongea maneno hivi.
Mm.
Ni ana malaria. Na walipoenda kupima malaria walikuwa nayo. Nikamwambia nyinyi mlikuwa mnalala sana. Sisi kwa sasa mtu alikuwa kwenye ndoto. Mtu anaamka usiku na anatoka mpaka nje. Yuko usingizini. Anarudi.
Anaenda.
Yuko usingizini.
Yuko usingizini.
Eh? Sisi kwa experience yetu kwa sababu mtu akishakuwa vile mwanangu, mapepo.
Eh.
Kwa tuna katika jina la Yesu tunavunja. Roho amesukule. Yaani unaona unapambana nayo ile. Sasa mimi kitokea tumepata mtoto anaongea usiku. Eh? Wote akatupeleka hospitali, pia akatuombe. Unaelewa?
Umeona sasa hiyo?
No.
Attitude mbili tofauti.
Umeona experience mbili hapo.
Eh.
Ni tofauti. Sasa unakuta most of the time kwa sababu tumejifunza mambo mengi mabaya na ulimwenguni wa giza, tunamjua shetani kuliko kumjua Mungu.
Mm. Kumjua Mungu.
Sasa kuna vitu vingi vinavyoendelea hata kanisani, shetani amepenyeza vitu vingi.
Shetani ana take over kuliko hata neno la Mungu lenyewe.
Afu kaa vizuri, hii mimi haihitaji uwe Mpentekoste uwe nini, mtu akishaumbwa ndani yake anaungwa nao, sasa unakuwa uko activated.
Mm. Mm.
Endelea hapa.
Mm.
Yaani hii simu uwezo umo ndani yake.
Umo ndani yake.
Ni wewe kudownload tu app.
Mm. Niwe kudownload hawezi.
App ya upendo, app ya wokovu, app ya neema. Simu inao uwezo.
Chomoza, a hub of hope.